Karanja. Sasa familia ya kijana Salim Moriasi maarufu kama DJ Goodie aliyedaiwa kuuliwa na askari wa jeshi la Kenya KDF Tonny Atieno mwaka 2022 katika hoteli moja kule Mariakani, kaunti ya Kilifi, inalalamikia kucheleweshwa kwa haki na kile wanachokitaja kama juhudi za kuficha ukweli kuhusu kifo chake. DJ Goodie aliaga dunia baada ya kisa cha mabishano kuhusu wimbo aliokuwa akiucheza. Fatma Bugu sasa anaarifu.
Salim Moriasi maarufu kama DJ Goodie alikuwa kijana mwenye ndoto kubwa kwenye tasnia ya burudani. Usiku wa tarehe 25 Disemba mwaka 2022, ndoto hizo zilikatizwa ghafla, maisha yake yakakatishwa katika mazingira ya kutatanisha. Kulingana na familia, DJ Goodie aliuawa ndani ya klabu hii mjini Mariakani baada ya mzozo mdogo uliodaiwa kuzuka kuhusu wimbo aliokuwa akipiga. Mshukiwa mkuu ni mwanajeshi wa Jeshi la Ulinzi la Kenya KDF aliyehusika katika fujo hizo.
Huyu kijana alikuja akampatia pesa, piga muziki. Sikapiga nyimbo za Kijaluo kulingana vile alikuwa anataka. Mara ya pili tena iliboisha pesa yake bei tena anatoa shilingi 200 tena aongezee muziki wa Kijaluo. Lakini wale wengine walikuwa patrons wengine wanasema hapana, tumeshasikia hizo muziki tumezoesha tena tusiendelea muziki mwingine.
Hiyo saa 2 tarajia Goodie atakuja nyumbani. Goodie hakufika nyumbani. Baadaye Goodie kuna kuja mtu anafanya na yeye. Huyo kijana anayesema anaitwa Leni. Amuuliza anaitwa nani, anasema anaitwa Leni. Amuuliza Goodie yuko wapi? Amuuliza mimi Goodie yuko wapi? Namwambia Goodie bado hajakuja. Ananiambia basi mama Goodie yuko hali mbaya sana hospitalini.
Familia ilikimbilia hospitali ya Mariakani walipoambiwa kwamba Salim alikuwa amepelekwa hapo, lakini hawakumkuta wodini. Baadaye walipata mwili wake kwenye mochari ya hospitali hiyo.
Yaani hakuna rekodi yoyote hospitalini. Baadaye ndo ambapo ati alikuwa ameandikwa unknown, ameletwa na watu ambao hawamjui, akabwagwa hapa, watu wakaenda zao.
Ripoti ya upasuaji wa maiti ilithibitisha kwamba
Tukubala kijana wetu, kama kuna mtu alikuwa ameweka vidole hapa, ana alama ameumia hapa, ameumia kwa mgongo na kwa kichwa hapa, ameumia sana mpaka damu ingia kwa ubongo.
familia sasa inalalamikia kucheleweshwa kwa haki. Wanasema kuwa japo DCI alikamilisha uchunguzi na kuwasilisha faili kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma kaunti ya Kilifi, hakuna hatua zilizochukuliwa hadi leo.
Sijui hao watu wanafikiria nini ama wamepanga nini kuzima hii kesi. Yani hivyo ndo mimi naona.
Mwanangu haki ipatikane, mwanangu haki ipatikane. Ukaenda polisi kule, wanakuambia ngojea mama, ngojea mama, mpaka lini nitangojea? Wasema wamemshika, wamemzuia kwa kambi yao.
Kwa familia ya DJ Goodie, Krismasi haimaanishi tena furaha, badala yake imekuwa siku ya majonzi na maswali yasiyo na majibu. Je, haki kwa DJ Goodie itatimizwa ama kisa chake kitafukiwa katika kaburi la sahau?
Ile idara inahusika itusaidie sisi. Tuone huyo kijana amepewa kotini. Tumuona kisimbani pale akistakiwa na mada.
Familia ya Salim inaona kukamatwa na kufunguliwa mashtaka kwa Tonny Atieno, afisa huyo aliyehusika, ilikuwa juhudi za kuipumbaza familia, kwani licha ya upande wa mashtaka kufungua mashtaka dhidi yake mnamo tarehe 29 Machi mwaka 2023, upande huo huo uliomba mahakama kusitisha rasmi kesi hiyo, wakidai kutokuwa na ushahidi wa kutosha.
Watu wamesha kuja hapa familia hiyo kijana. Wametufuata. Pala tuongee kitu ati baba ilikuwa ni pati mbaya, wala kitu ongee, wala kitu ongee. Wakuja kuambia kwamba hata mimi tulikuwa na Mbalaki. Kwambia sisi hatuna nguvu yoyote.
Fatuma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Kilifi.